Ni kama imeenda ndivyo sivyo au sijapendeza, wa kumlaumu ni yeye. Na mimi siko kwenye ushindani, mimi niko kwenye kufanya kazi. Yaani mimi siko kwenye kushindana na mtu. Gara B amepita mikononi mwangu, ni mwanafunzi wangu pia. Katika wanafunzi ambao nimewafundisha kazi ya UMC, Gara B ni mwanafunzi wangu.
Yes, bana, ni kurasa nyingine ya Stories za Town. Mimi naitwa Nicky Tozi, ni kushukuru wewe ambaye tayari sasa hivi umekaa hapo unatutazama. Hii ni Carrymastory TV na leo majirani nipata nafasi ya kukutana na mmoja wa wasanii wazuri kutokea hapa nyumbani Tanzania. Anajulikana kama Dr. Cheni, lakini pia sasa hivi ameongeza nafasi nyingine. Yeye anajulikana kama au anajishughulisha pia na UMC. Amekuwa ni mmoja wa ma MC ambao wanafuatiliwa sana hapa nyumbani Tanzania, lakini pia tumekuwa tukiona kazi yake akifanya kwa ukubwa ili ya ushereheshaji. Lakini pia nimeona baadhi ya watu wakiweka comparison, wakimkopea MC Dr. Cheni pamoja na MC mwingine MC Gara B, watu wakawa wanaweka comment zao na nini, wanaweka zile nani mkali zaidi na vitu kama hivyo. Sasa mimi leo nilipata nafasi ya kukutana na Dr. Cheni, tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana na kile ambacho anakifanya, uigizaji ambao anaufanya, lakini pia ushereheshaji ambao anaufanya. Lakini pia mwamba ni ambassador wa magari. Ukitaka gari na nini, unamvutia tu waya, yeye anakuletea gari mpaka nyumbani kwako. Dr. Cheni, mambo vipi?
Poa baba, vipi baba?
Toka mwingi.
Safi, namna gani?
Kila siku ndugu yangu unazidi kupendeza, unang'aa, pesa haidanganyi, si ndio?
Kwani unafikiri kupendeza ni pesa mzee? Hamna, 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 sio pesa mzee. Maamuzi tu.
Naamini watu wamekuwa wakikufuatilia kwa muda mrefu hasa kwenye tasnia ya uigizaji, lakini tangu umeswitch kwenye tasnia ya ushereheshaji bado watu wanakufuatilia na wanatamani kujua chimbo la Dr. Cheni ametokea wapi, jina lake kamili ni nani? Ningeomba ujiintroduce kwa style hiyo. Dr. Cheni mzaliwa wapi, amekulia wapi, lakini pia tasnia ya uigizaji ilianza mwaka gani mpaka leo hii tunamfahamu Dr. Cheni?
Ya, mimi naitwa Mahsen Awadhi. Ndio jina ambalo nimepewa na wazazi, lakini jina la kazi naitwa kwenye jina la kwenye movie naitwa Dr. Cheni, lakini huku limeongezeka MC kwenye upande wa mwingine kwamba MC Dr. Cheni. Kule tu Dr. Cheni kwenye liko plain, lakini huku imeongezeka MC Dr. Cheni. Kwa hiyo huku imeongezeka M na SC. Yes. Uigizaji imeanza siku nyingi sana, siku nyingi sana. Sasa kusema like kama miaka 25 iliyopita. Yeah, kama 25 iliyopita, 25, 26, kitu kama hivi, kama sikosei. Hii 2023 eh? 22. Nimekuwa kama ule mzee wa Yanga ule nani anakuambia sasa yes. 2022, kijumlisha pale pale 22 mwaka 2000 kamili, 2002, kama miaka 25. Yeah.
Dr. Cheni mzaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, Ocean Road tu hapa mzee. Yes, mimi wa hapa, boni year year.
Boni ya hiyo ongo.
Mimi nimezaliwa Ocean Road pale mzee. Yes, na jana ilikuwa siku yangu ya kuzaliwa pia. Yes, jana ilikuwa siku yangu ya kuzaliwa, nimeongeza miaka zaidi. Mingi mingi tu. Yes.
Mingapi?
Mingi tu bana, mingi tu, mingi.
Master J aliniambia mimi na kama miaka 50 hivi. Cheni ana mingapi Master J?
Masa ya Masaje mkubwa yule, tuko naye, yani tunakimbizana naye, mkubwa yule, yes.
Dr. Cheni ameoa, ana watoto.
Yes, nimeoa na watoto watatu. Yeah.
Tumeona baadhi ya watu maarufu wamekuwa wakiexpose sana mahusiano yao, wapenzi wao. Kwa Dr. Cheni imekaje?
Kila mtu na life yake. Wanaobahatika kumjua mke wangu watabahatika. Wale ambao hawatamjua basi, kwani kuna ulazima kila mtu amjue mtu wa fulani? Hapana, wale wanaobahatika basi watamjua kwa wakati wake. Labda tutafika sehemu wewe ambaye ulikuwa hujui siku hiyo unaweza ukakutana naye, kakutambulisha huyu ndio mke wangu. Hatuna sababu ya kusema yule huyo huyo, hapana, shida. Yeah.
Unadhani ni sahihi au sio sahihi kwa mtu maarufu kumexpose mke wake na watoto wake kwenye mitandao ya kijamii?
Kila mtu na life yake. Yeah, kila mtu na maisha yake na kila mtu anapenda anavyojisikia anataka kufanya nini na akatazwe mtu kufanya chochote. Yes.
Filamu au tasnia ya uigizaji imeshamlipa Dr. Cheni au bado anaidai?
Kifedha haikunipa fedha, ila imenipa jina, imenipa watu. Filamu kama filamu mimi haijanilipa, lakini imenilipa kwa staili nyingine. Haikunilipa kifedha, imenilipa kwa staili nyingine. Imeniongezea ndugu, nimekuwa na ndugu wengi, imeniongezea marafiki, nimekuwa na marafiki wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, Tanzania yote, mikoa yote. Kila nikutana naye mimi ni rafiki yangu kwa sababu Cheni, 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 yani kila ninapokwenda kwa hiyo ni rafiki yangu na ni mtu wangu. Kwa hiyo tasnia ya filamu imenisogeza na watu, imenipa fursa na watu. Na hata kama niki arrange kitu, nikitaka kufanya jambo ambalo linahitaji watu waweze kulisupport, linasapotiwa kiurahisi. Kwa hiyo sinema imenilipa kwa staili hiyo. Unajua kulipwa sio lazima upate fedha ujaze mfukoni, yes. Ndio.
Malipo ya fedha kwa sababu imeshatulipa jina na vitu kama hivyo, bado tunaidai pesa na nini, au tunaamua kutulia tufanye mambo mengine ambayo yanatuingizia pesa.
Bado hatujapata nafasi tu, lakini bado tuna uwezo wa kuigiza, tuna uwezo wa kuandaa filamu. Bahati nzuri mimi ni mtunzi, lakini mimi pia ni director. Japo wanasema huwezi kufanya vitu vyote, lakini sisi wakati tunakuwa tumeelekezwa kufanya vitu vyote. Kwa mimi na direct, mimi na of course ninatunga story, nina produce, nina kampuni kabisa ambayo inatengeneza hizo content zote za film na vitu vingine vingine, vipindi nini nini. Kwa hiyo nina vitu vingi ambavyo vinaweza kufanya. Na bahati nzuri hata vifaa pia vya kufanyia hivyo vitu ninavyo. Kwa hiyo ni wakati tu labda kupata nafasi kwamba kuna sehemu labda inatakiwa movie, inatakiwa story au inatakiwa series au inatakiwa tangazo, basi tunaweza tukafanya kazi. Yes.
Naona competition ya filamu kwa nyumbani sasa hivi inazidi kukua. Mfano mzuri tunaona kuna tamthilia, watu wanafanya tamthilia kila siku, wanapeleka, wanalipwa pesa nzuri. Nakumbuka kuna mtu aliniambia mimi nimeingiza karibia milioni 100 na vitu kama hivyo. Kwa Dr. Cheni, kwa sababu umesema wewe ni director, ni mtunzi, kuna plan ambayo labda umekaa chini au kuna story ambayo sasa hivi unayo chini unaiandika kwa ajili ya kuleta tamthilia yako kwenye soko?
Ya tatizo, sio tatizo tuseme, watengeneza story au watengeneza series tuko wengi, maproducer wako wengi, TV zipo chache, na TV zinachukua idadi chache chache, kwa sababu pia huwezi kuwalipa watu 100 wote wapeleke series sehemu moja. Kwa hiyo tunapeana nafasi. Kuna wengine wanaonyesha huku muda wao ukiisha tutaingia sisi. Of course na story nyingi za series, na imani kabisa wakitoa matangazo yao katika TV station ambazo zipo, wakisema kwamba sasa leteni series zenu, mimi naweza nikawapeleka, na naamini kabisa kwa uwezo wangu wa kuandika story, uwezo wangu wa kucheza, uwezo wangu wa kudirect, story zangu zitapita tu, hazitazuiliwa sehemu yote, kwa sababu zimekidhi viwango vinavyohitajika kuanzia story nini. Bahati nzuri mimi katika story ambazo zimewahi kuzipeleka sokoni miaka ya nyuma hazijawahi kufeli. Tulikuwa na kampuni ambazo zilikuwa zinachukua zile kazi zetu zinasambaza. Hakuna kazi yangu ambayo imewahi kufeli. Yaani inafanya vizuri mpaka muhindi anakupigia simu, unaweza ukatengeneza party nyingine. Kwa hiyo unajipima, unajiona kwamba kumbe naweza kuandika story ambayo inaweza ikawabamba watu. Yes.
Nirejee nyuma kidogo, nilipokuuliza kuwa filamu imesha kulipa, ukanijibu kuwa yes imekulipa, lakini kwa upande mwingine si wa kifedha. UMC umekulipa kwa upande gani, wa kifedha?
UMC unatulipa kiasi, maisha yanaenda, umeona unatulipa kiasi, lakini tuna watu nyuma ambao tunatakiwa tufanye nao kazi. Kwa tunagawana, tuna ma DJ, tuna wasaidizi wa kufunga vifaa ukumbini, tuna watu wa usafiri. Ni tasnia ambayo inajumlisha watu wengi sana. Mimi MC nabeba watu wengi nyuma yangu. Yes. Kwa tunaishi, of course tunaishi kwa sababu ndio hivyo. Kazi inapatikana, namshukuru Mungu, tunaishi kwa sababu na kuishi kwake kwenye UMC mpaka uwe umekubalika. Unaweza ukawa MC lakini ukawa unapata kazi mwaka huu mpaka mwakani au mwezi huu mpaka mwezi mwingine, lakini tunamshukuru Mungu angalau Jumamosi Jumamosi unakuwa ukosi kuwepo ukumbini, maana watu bado wanakukubali.
Na swala la UMC linahitaji tuseme makini zaidi ili uendelee kwanza swala la kitu kinachoitwa MC ni kwa siku hakiko kichwani mwangu wala nilikuwa sikijui. Kwa sababu kwanza miaka wakati mimi nafanya naigiza nilikuwa sihudhurii sherehe. Na sherehe zetu sisi sasa tunazohudhuria kipindi hicho sio hizi ambazo zinafanyika sasa hivi, yani ni zile ambazo mnaweka kwenye mkeka, mnakula, mnamaliza. Swala la MC kwangu lilikuwa swala geni sana katika maisha yangu. Kwa hiyo sio kitu ambacho nilikipangilia kwamba nitakuja kuwa MC, sio kitu ambacho niliplani kwamba niwe MC, sio kitu, hapana. Mimi MC nimelazimishwa kuingia kwenye UMC. Sio unanielewa? Napenda kulitumia hili neno, sio unanielewa? UMC mimi nimelazimishwa kuingia kwenye UMC. Nimelazimishwa vipi? Kipindi ambacho tunafanya zile series kwenye TV stations, tulikuwa tunang'ara sana kipindi hicho. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wakifanya sherehe. Of course ilianza na mtu mmoja kwamba alifanya sherehe ananifahamu, akaniambia unaweza ukaja kwenye sherehe yangu, yani uwepo tu kwenye sherehe yangu pale, baadaye MC atakutambulisha. Atakutambulisha, tutakupa hela, yani uje tu kwenye shughuli yangu, yani mradi tu Cheni hayupo kwenye, tuchukulie mfano kama sasa hivi labda Samatta au Alikiba au Diamond, mtu atamani kuja, yani kuna watu wanatamani ya Diamond awepo kwenye sherehe yake, sawa, awepo tu, yani kitendo awepo tu kwamba ameattend kwenye sherehe yake. Kwa hiyo ilianza hivyo, bwana uje bwana, tutakupa nauli, tutakupa, kipindi hiko sina usafiri, sina nini, napanda daladala, kwa tutakupa nauli na tutakupa kaposho, yani uwepo tu pale wakati wa chakula MC atataja tunaye mgeni wetu anaitwa Dr. Cheni, utakuja mbele pale hivyo. Kwa hiyo ilikuwa kama sara, kama sawa tu, na kipindi hiko ndo maisha yenyewe yalikuwa ndio hivyo, yani ukisikia hiyo tu na yes, hapa ndo penyewe unaenda kupata na posho. Yeah. Kwa hiyo yes, nikawa nimehudhuria katika sherehe, nimewekwa sehemu, nimefichwa. Wakati watu wanakula kula, MC, jamani, moja katika vitu ambavyo katika sherehe yetu leo tunaye mwigizaji maarufu anaitwa Dr. Cheni. Watu unajua zile, kaja pale mbele watu shangilia pale nini nini. Kipindi hicho hakuna mambo ya nani, hakuna mambo ya Instagram, hakuna nini. Kwa hiyo unamuita tu mpiga picha, anapiga picha afu zinatoka, kuna zingine zinatoka kwa chini. Mtu anapewa picha, anauza picha yake hivyo. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo kuna watu walivyoniona pale na wenyewe wakaniomba, bana, naomba na mimi na shughuli yangu tarehe fulani nafanyika sehemu fulani, niambie. Kwa hiyo nilijikuta napata connection pale mzee. Kwa hiyo sasa matokeo yake nikawa najikuta kwamba nahudhuria hivyo, anasubiriwa mzee, unatajwa. Mtu mmoja akanisanua, akaniambia sasa wewe wanavyokuita namna hiyo, hiyo hela wanakulipa ndogo, kwani usiingie kwenye UMC tu moja kwa moja? Kwani usiingie tu kwenye UMC kwamba mwambie mimi uniite kwenye shughuli yako nikufanyie moja kwa moja, nilisimame pale mbele mwanzo mwisho. Umeona, nikaenda kuomba ushauri kwa nani? Kwa rafiki zangu wakati naigiza nao, marehemu Kanumba, Mungu amrehemu, na Ray Vincent Kigosi, kwa sababu aliniona nimefanya sherehe moja, akaomba ushauri, akasema achana navyo hivyo, achana navyo. Unajua sisi ni mastaa, sisi ni wasanii. Ukitengeneza kazi, watu wakiwa wanakuona hivyo mara kwa mara, ukitengeneza kazi yako haiuziki bro. Achana navyo hivyo vitu, achana navyo, achana na mambo hayo. Yaani unaenda kujianika mbele za watu pale. Iliniumiza kichwa, na kweli kuna mtu alikuja akanitaka, bwana wewe MC sijui ni nini, nikagoma yani. Nikafikiria washikaji wamenijibia vile. Lakini sasa sina kitu, nagomaje? Sanaa hailipi, nagomaje wakati kule kuna hela? Si unaelewa? Wakati huo sasa, miaka hiyo tunaanza sisi MC, mziki, usafiri ni shilingi 50,000. 50,000 ndio MC mkubwa analipwa 50,000. Sisi tunaochipukia ndio tunachipukia sasa. Jina tu ndio lilikuwa limenibeba. Unalipwa 35,000, 40,000. MC, mziki na usafiri. Nafikiri hiyo ni kwamba kwako itakuwa ni kitu kipya sana. 50,000 ya miaka hiyo, na ilikuwa inatosha. Ni hela nyingi sana, kwa sababu mwenye mziki na usafiri juu yake tunamlipa 15,000 kipindi hicho.
Na anakuja na muziki. Fikiria muziki 15,000. Sijui umeelewa? Wakati huo mic tunatumia hizi wireless mzee, mic ya waya. Unakaa DJ hapo, unakaa hapo, unaongelea hapo tu. Ukisogea mbele tu umechomoa hivi mambo yamezidi. Kwa huko ndo nilipoanzia. Kwa hiyo mimi sio kama nimeanza jana, nimeanza juzi. Wapo ma MC ambao wameanza jana, wameanza juzi. Alafu sisi kipindi hiko tulikuwa tunajiuza bila mitandao. Sijui unanielewa? Napenda sana kutumia neno sijui unanielewa? Sisi tulikuwa tuna soko letu tulikuwa tunajiuza, yani tunajiuza kazi najiuza bila kutumia Instagram. Wakati huo Instagram hakuna. Sasa hivi ma MC wana njia, mbona mteremko mzee? Sasa hivi mbona wana slide tu mzee? Ma Instagram huko maposti manini, yani mtu unaonekana mkali kwa kutumia nini? Instagram. Umeelewa? Lakini enzi zetu sisi hizo tunaanza miaka hiyo hatutumii Instagram, lakini kazi unapata na simu unapigiwa. Hakuna Instagram wala mtu hajakuona sehemu yoyote popote, yani post yako haiko sehemu yoyote. Haiko popote.
Ningependa kujua kitu kimoja. Kipindi ambacho umeenda kuomba ushauri kwa marehemu Steven Kanumba, lakini pia kwa Ray Vigos, na wakakataa labda kwa kushauri kuwa usifanye hivyo kwa sababu ni star na vitu kama hivyo hutaki kuonekana. Ulivyoenda kufanya UMC kwa mara ya kwanza, wao walijua reaction yao ilikuwaje?
Walijua na ndio waliniambia hivyo, kwa sababu tulikuwa sisi tulikuwa washikaji, yani sisi tulikuwa team kabisa, washikaji kabisa. Achana nao. Yani wao MC wao walikuwa wananiambia achana nao. Lakini juzi kati hapo nimekutana na Rea. Sasa mzee ulichungulia mbali. Mzee ulichungulia mbali. Maana sana filamu ilikuja ikadondoka. Kwa hiyo mimi nikaendelea kwenye UMC, kaendelea na biashara zangu zingine, maisha yakawa yanaendelea. Kwa sisi ndo tulianzia huko mzee. Lakini tunamshukuru Mungu, bado Mungu, yani mimi naweza nikasema bado Mungu anatuhitaji tuendelee kwenye hii game, kwa sababu ukishatoka enzi hizo huwezi kucompete na watu wa kisasa, yani watu wanaozaliwa vizazi vya sasa hivi, kwa sababu wao wanajua sana kucheza na social media, umeelewa? Na social network zote wanazimudu vizuri sana. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanang'ara kwa sababu ya hizo, lakini sisi tulikuwa tunang'ara kwa sababu ya kwenye ukumbi tu kufanya kazi. Yes, huko ndo tulipotokea mzee.
Unafanya vizuri, naamini kuna watu wengi sana hata ma MCs ambao sasa hivi wanakuja wanakuangalia kama kioo chao. Mimi nilipita kwenye Instagram juzi kati kwenye page moja ya umbea kubwa sana hapa Tanzania. Kuna picha ilikuwa imeunganishwa ya kwako pamoja na MC Gara B, alafu caption ikanasema yupi ni MC mkali kwa sasa hivi. Ukikutana na post kama hiyo, mtu akikucompare na MC Gara B labda, huo unaipokeaje? Take yako ni ipi?
Yao ni maoni yao. Na mimi siko kwenye ushindani, mimi niko kwenye kufanya kazi. Yaani mimi siko kwenye kushindana na mtu. Gara B amepita mikononi mwangu, ni mwanafunzi wangu pia. Katika wanafunzi ambao nimewafundisha kazi ya UMC, Gara B ni mwanafunzi wangu. Yes, hata siku moja unaweza ukamuuliza. Lakini mmoja katika mikono ambayo amepita, of course amepita kwa MC wengi. Ni mwanafunzi mmoja katika sehemu ambazo amepita na amekaa kidogo na amepata madini, amepita kwangu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti ni wao wanataka kushindanisha, wacha wafanye. Mimi wa siku nyingi huwezi kunishindanisha na MC wa sasa hivi. Yaani sasa hivi wanatakiwa wachukue MC wa sasa hivi wawashindanishe. Yaani kwa nini unanishindanisha mimi na watu wa sasa hivi? Natakiwa mimi nisiwepo huko kwenye hayo mashindano. Yaani mimi nibakie kwenye kazi. Kwa hiyo mimi siko kwa ajili ya mashindano, na hayo ni maoni yao. Wanachokifikiria wao. Kama nilivyokuambia mimi ni wa siku nyingi sana. Umeelewa? Gara B kama amedumu sana kwenye hizi kazi labda ana miaka 10 au ana miaka 8 maybe, sijui. Lakini ni moja katika watu ambao walipita mikononi mwangu. Na kujua nani MC anafanya vizuri, wewe ni mtu wa media. Zunguka kwenye hizi kumbi za sherehe. Kafanya research huko. Yaani mimi ukiniambia nitakuwa sijui. Hata hawa wanaozungumza inawezekana pia kazi zetu hawajawahi kuziona, wanazungumza tu kwa sababu ya utashi wao. Kwa hiyo kwa ushauri wangu siku moja fanya hiyo, zunguka katika ukumbi. Ikiwezekana kutana na meneja, kutana na wahudumu. Mimi nafikiri wahudumu wale wanaokuwepo, kwa sababu wale wahudumu ndo wanadumu sana kwenye hizi nani, yani nenda time za jioni, kama kuna siku za Jumamosi zile, nenda kwenye jioni bana, MC gani ambaye unafikiri akija hapa nyinyi kama mahudumu pia mna enjoy, sio wageni waalikwa tu. Afu pata maoni pia. Nakupa hiyo mzee.
Moja ya harusi ambayo alifanya vizuri ni ya ndugu zetu Nandy pamoja na Billnass, ulikuwa mshereheshaji, lakini pia moja ya kitu ambacho kilitrend ni kuhusiana na vazi ambalo lilivaa siku ile, ile suti kwanza. Hebu niambie kuhusiana na ile suti, lakini pia ukanipigia chini na raba fulani hivi nyeupe, suti ilikuwa kama ina waka waka fulani hivi. Niambie kuhusiana na lile vazi. Dr. Cheni ana designer wake ambaye ana mdesign kwenye mavazi, au ni yeye tu anaamka anasema nataka nivae nguo fulani kwa siku hii?
Siwezi kuizungumzia, lakini kama sijui niseme, of course na designer wangu, lakini kama imeenda ndivyo sivyo au sijapendeza, wa kumlaumu ni yeye ambaye naweza nikamfuta kazi. Kwa sababu yeye ndo amenihakikishia bwana nenda. You see? Kwa hiyo ukiniambia kama kumbe maoni ni hayo, ya maana kuanzia leo
No, lilitrend tu kwamba picha ya Dr. Cheni na vazi lake ile la suti lilikuwa limetrend kwenye mimi kila nikipita posti nakutana na mtu ameposti Dr. Cheni amenivalia suti fulani hivi chini kanipigia na raba nyeupe, hana habari ipo kazini kwake.
narudia tena. Yaani wewe sasa ndo umenipa taarifa. Mshikaji popote ulipo, yaani anza kabisa kuandika mwenyewe barua ya kuacha kazi.
Mimi sijafika huko, ni watu tu naona watu wengi walilipenda nadhani ndio maana lika lina trend. Unajua kitu kikipendwa kina trend. Whether kuna mawili, kupendwa au kutokupendwa.
Sasa mimi nikuachie wewe, nifanyie research kabla sijamfukuza kazi mshikaji. Nifanyie research kama lilipendwa au alikupendwa. Kama alikupendwa, yani mshikaji kazi yana. Yaani kabisa, yani leo leo namalizana naye, yani kwamba bwana kuanzia leo umenipeleka chaka. Kwa hiyo mimi na wewe tunamalizana. Lakini kama limeenda vizuri, maana nitaendelea naye. Au nitampa warning, next time hawezi kufanya tena vile kama itakuwa imeenda tofauti. Lakini mimi naona nilikuwa poa. Yes.
Amsaidia kazi za nyumbani mke wake.
Yes, kipindi ambacho nipo. Kipindi ambacho nipo nasaidia. Yes. Mzee anapika. Ah, acha.
Okay, nimekuuliza kwa sababu ya posti yako uliandika mwanamke ni kama pambo, hata kazi za kupika na kufua sio kazi za mwanamke. Mwanamke kazi yake ni kupata raha na kushauri katika mambo yako ya msingi. Dr. Cheni, niambie kuhusiana na hili. Kwa hiyo mama kazi yake ni kukaa tu,
Bwana, leo umenipania mzee. Mimi naona kama tumalize hivi mzee. Unafanya kazi nzuri. Unafanya kazi nzuri ya na of course timu yako mnafanya kazi nzuri. Mnafanya kazi nzuri sana sana sana. Nawaona sana. Mnafanya kazi nzuri. Ya, kwa hiyo usinipanie sana, inatosha. Ya, inatosha sana. Nakushukuru sana.
ila tubaki kwa mwanamke ni pambo.
Yes, mwanamke ni pambo. Nawashukuru sana watazamaji na wasikilizaji. Nawashukuru sana wapenzi wangu, washabiki wangu. Msiogope yani, tunafanya kazi na tutaendelea kufanya kazi kwa sababu tunaweza kufanya kazi. Yes, ni
Ili MC Dr. Cheni asimame kwenye sherehe yangu, niandae pesa kiasi gani?
bahati nzuri kwa wateja wangu wenyewe wanajua yani mimi siko kibei zaidi, mimi niko kikazi zaidi. Of course kazi yenyewe UMC naipenda. Sio naipenda tu kwa sababu inanipa hela, naipenda. Unajua kitu kwanza lazima ukipende kama unavyopenda kazi yako. Umeona, umenipigia simu tangu juzi, jana, una hivyo bwana, naomba nikuone. Umetoka huko ulipotoka kwa sababu kazi yako unaipenda, unatamani isogee pale. Kwa kikubwa cha kwanza, penda unachokifanya. Umeelewa? Mimi kazi yangu naipenda. Kwa hiyo na huwa nasikiliza wateja, sikiliza wateja. Unakuja pale bwana, bajeti yako ikoje? Basi tunafanya kutokana na bajeti yako. Kiukweli mimi natamani sana watu wajiajiri. Hizi tunazofanya ni ajira ambazo za kujiajiri. Kikubwa unachopata, unachotaka kufanya, kwanza kabisa ukipata hizi kazi, waheshimu wateja wako. Tuache kwamba wewe umelipwa kama MC alafu yani wewe unafanya watu wote wakusikilize. Sawa, wewe ni master of ceremony, wanatakiwa kufuate pale kwa sababu, lakini kumbuka umelipwa. Umelipwa. Kuna moja ambayo mimi naichukia sana. Mimi huwa naichukia sana, baadhi ya ma MC wenzetu wanayo. Kwa kupitia ukurasa huu wa kwenu, wachukue nafasi hiyo, hiyo kitu hiyo achanane nayo. Kipindi kinachotuvunja nguvu, kipindi ambacho kinakuwa kigumu sana kwetu ni kipindi cha zawadi. Tunatangaza kusema kwamba nikifunga hapa ili zoezi la uandikishaji, siandikishi tena vikundi. Na kweli huo msimamo wanauendeleza. Mtu akija amesema nimetangaza kwamba siandikishi tena vikundi, hapana. Hata kama mtu wakati unatangaza, hata kama mtu amechelewa, mpe nafasi atoe zawadi.
Wakati unatoa tangazo lako, unaamini huyu aliyekufuata alikuwepo ndani ya ukumbi? Wakati unatangaza hilo tangazo lako, unaamini alikuwa ameshafika? Wakati unatangaza tangazo lako hilo kwamba atakayechelewa simpi nafasi tena, wote tuandikishe. Je, alikuwa ndani ya ukumbi au alikuwa labda alikuwa msalani? Tangazo lilimpita au alikuwa busy anaandaa huko? Kwa hiyo tusiwakosea hawa watu, tuwape nafasi. Zawadi of course ni jambo linachukua nafasi sana, lakini tuwaridhishe wateja wetu pale ambapo tusiwakatishe tamaa. Huyo mteja ambao unamjibu hivyo leo ndio mteja wako wa kesho. Yeye leo mgeni mwaliko, lakini kesho atakuwa na sherehe ya mdogo wake, atakuwa na sherehe ya ndugu yake, atakutaja jina lako kama umemfanyia service nzuri. Tuwapende wateja wetu.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.